Mtazamaji, nikukaribishe kwenye show ya Mama Shujaa. Ni wafugaji, wavuvi na wakulima wadogo wanawake toka mikoa 15 Tanzania, ambao kimsingi ndio wazalishaji wakuu wa chakula Tanzania. Na leo likiwa ni zoezi la mwisho, washiriki wanaonesha umoja wao kwa kufanya zoezi kwa ushirikiano.
Sema hivi Mama Shujaa, kuanzia hapo mlipo kwenye hicho kibao cha kifuru namba 36 kuna vitu vimefichwa, vitu vinavyohusiana na kilimo, vitu mbalimbali.
Ndio. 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 Ndio.
Mnachotakiwa kufanya ni kuanzia hapo kwa umoja, kwa ushirikiano, ili wote mkifika maeneo ambayo mimi nipo, wote mnatakiwa muwe na vitu hivyo.
Ndio. Sawa. Kimoja.
Mwenyekiti, 50 mwisho wapi? 50.
Hili hapa ndo 50.
Kuna kitu tumekiacha.
Ya adhabu. Nini? Kuku? Ah. Nini? Samadi. Mwisho ni choma. Nani anahesabu? Edina?
Kwa hiyo hapo ngapi zipo?
50.
Na mimi nimepata majani.
Mpaka hapa.
Na majani ya chai haya.
Vitu tayari viwili tumeshapata.
Vitatu. Vitatu. Eh?
Tumepata vitu vitatu tayari.
Sawa.
Tayari kimeshaonekana.
Hiyo hapo. Imeonekana tayari.
Tayari.
Imeonekana. Imeonekana.
Hicho hapa. Hii nini?
Hesabu hapa.
Hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ngoja ngoja. Usinichanganye. Haya nini? Twende twende twende.
Eh? Haya. Sasa ubishi vipi? Si tunasikilizana?
Ngoja. Tusibishane. Nani usisahau kuhesabu pale. Tuliweka alama. Tusiangalie mbegu tu, kuna majembe humu takuwa. Mpaka majembe yapo.
Kama tumepitiliza.
Afadhali Mungu.
Kapata nini?
Cha sita hicho.
Maharage.
Hapa.
Bado 6.
Lakini umeanzia wapi?
Hesabu, hesabu, hesabu. Hapa nimepata. Nini hicho? Kunde.
Kwanza anzia kule 50. Ina maana hapo tulichokipata ndicho hiki. Haya. Tuendelee mbele.
Hesabu. Hesabu.
Hivi huko viko vingapi? Leteni vifaa hivyo. 7, 8. Bado vitatu. Eh? Haya, peleka. Peleka. Bado viwili.
Nimepata maji tayari. Maji.
Ndiyo bwana.
Mpe pale. Na jembe ukabidhi
yupi?
9, 10.
Kuna viwili.
Eh? Eh? Kule kuna viwili. Basi tumemaliza.
Kuna maharage, mbolea.
Mbona hawaji?
Ana hakiki.
Waite.
Ngoja hakiki, ana hakiki.
Ngoja hakiki.
Subiri, ana hakiki. Ana hakiki, subiri.
Kule kuna maharage na mbolea.
Kule nyuma.
Sawa, vimetimia. Eh? Ehe. Bado viwili nyuma.
Bado viwili viko nyuma vinaletwa. Waambie waje.
Hao wanakuja. Wanakuja jamani.
Nikasema tena.
Wanakuja bado Si Rehema amebeba na nani na Stella.
viwili.
Tayari Rehema na
Wana ngapi?
Waje hao wenye vifaa.
Kama hawana turudi.
Stella alipata.
Stella tutumie Stella. Moja tu.
Walivyoshika mikononi bwana wanavyo. Stella hivyo. Stella kiko wapi hicho cha Stella?
Ndio. Ndio.
Sasa Stella, vile vya kwake vimekuja huku.
Havijaja bwana.
Stella alimpa nani kuja huku? Alimpa nani?
Eti
Stella alimpa nani?
Hamna navyo yeye.
Peke yake hajapewa.
Lete.
Eric, vimepatikana vyote 12.
Bado viwili viko nyuma vinaletwa. Waambie waje.
Tushamkabidhi vingine.
Nikasema pendo. 10.
Hello. Kilimo. Wanaweza kilimo. Wanaweza kilimo. Wanaweza kilimo. Wanaweza kilimo.
Wanaweza kilimo. Wanaweza kilimo.
Wanaweza. Walikuwa hawajaelewa. Walikuwa
Simameni hapo hapo.
Baada ya zoezi la kwanza kukamilika, mama shujaa hao wa chakula wanatakiwa kupita katika handaki ambalo ndani yake kuna karatasi zilizofichwa.
Mmesikia jamani huko?
Sawa.
Ikisikia treni mkimbilie mko vijumba.
14. Huku nyuma ziko ngapi? Huku mbele ziko 8.
Na hizi hapa tatu. Na hizi mmezihesabu?
Regina, hapana.
2.
Hizo hapa. Hamna. Hamna.
Huko ziko ngapi? Sisi tuna 2. Bi Madina, simu yangu inacho tena mkoba yule. Bi Madina. Bidina we.
Bado 3.
Jamani tu hebu tungoje kwanza tuhesabu kwanza hizo karatasi. Nani hao?
Tuna haraka tunakimbilia mbele.
Bado 3.
Moja ya chanzo cha ukame.
Nani anazo? Naomba nione.
Hapana chumba hapa. 9, 11, 14 tayari, njoeni. Hawa.
Tayari.
Hizi nguo zilizovaa na kiasi.
Naona kwenye giza.
Hatuonane hivyo mie. Aki. Yaani hatuonani. Kule ilikuwa wajua wale wanaweka mle pembeni pembeni. Kwenye mawe angefukia. Tena sana. Ndio maana tumeambiwa tuvae nguo nyeusi.
Ukataji miti ovyo
na asili ukame.
Hesabu kwanza hizo, hesabu kwanza.
Nilikuwa naomba tukisoma swali ikiona na jibu anapewa mtu mmoja.
Si ndio hivi?
Sasa kila mtu anataka asome, kila mtu anataka asome.
Hesabu mama, hesabu.
Walimu ni wangapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6,
7.
Muko 14.
7 na jibu lake natakiwa ziwe 7. Kwa hiyo Ili mwenzake yuko wapi?
haya yako tayari 7.
Hamjahesabu, hebu hesabuni.
Au majibu yake sawa. Sawa ili tuthibitishe.
Mbona tumisha hesabu, tumisha hesabu.
Dakika chache nimfanyeni haraka kusibishana.
Haya leta.
Dada Rehema, tufanye haraka.
Lete sasa. Kuna hakika nini tumisha hesabu?
Hakika kama ni 14 kweli kama tuna shida gani sisi ni watoto? Stella shika, sisi tuna hakika kama yako sawa jamani. 2 2 2 2 plus 14.
Hakikini majibu.
Ile linalobaki kwa Eva linatoka wapi? Sasa
Haya, hesabu. 7. Swali hapo 7 jumla.
Wawekezaji
kwa hiyo tayari 7.
7.
Haya, twendeni.
14 tayari.
Haya, twendeni.
Hii ya ziada. Pembeni haraka, dakika zimeisha, twende twende twende.
Mimi nataka maswali na majibu.
Wakulima wadogo wanawake kuinua kilimo.
Jibu lake?
Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri kilimo. Kilimo hai kinahusisha mazingira bora, dawa ya asili, mbegu bora. Kilimo hai kinasababisha.
Ndio maana ilitakiwa kila mtu ashike, huyu ashike swali, huyu jibu lake, huyu swali, kwa mimi ashika hivi. Hivyo swali, mimi narudisheni ndani tena, mimi narudisheni tena ndani, kila mtu mrudi na mtu karatasi ya huyu anashika karatasi ya swali, huyu karatasi ya jibu. Karatasi ya swali. Na hapa dakika 5 tu.
Kilimo hai ni kile ambacho hakitumii mbolea za viwandani.
Soma.
Au jibu lingine liko.
Soma wewe, soma. Soma swali na jibu lako tupate kiunganishi hapo.
Haya, ya kwanza.
Wekeza kwa wakulima wadogo wanawake kuinua kilimo.
Kilimo hai kinahusisha mazingira bora, dawa ya asili, mbegu bora.
Kilimo hai kinasababisha afya bora na virutubisho vyote kuwepo. 70% mpaka 80% ya Watanzania wanaajiriwa na sekta ya kilimo.
Ukulima mkubwa haupaswi kuwa unyang'anyi ardhi, masoko.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yanaathiri kilimo.
Moja ya chanzo cha ukame ni ukataji miti ovyo au kusahau kudumisha kilimo cha asili.
Hongereni sana kwanza.
Kiongozi wenu unaniambiaje au unazungumzaje kuhusiana na ile zoezi la kwanza kule la kuokota hivyo vitu vya kilimo na nini mpaka hapa mlipofikia sasa hivi?
Zoezi lilikuwa gumu mwanzoni kidogo kwa sababu wengine tuliteleza, tunataka kuanguka, wengine tulikutana na miiba, lakini tulijipa matumaini kwa sababu tulikuwa pamoja na kila mtu alikuwa na matumaini kwamba ataokota kitu chochote. Kwa hiyo tulichungulia mpaka kwenye reli chini, vyovyote iliendelea kwenye majani ili tuweze kufanikiwa. Na pia hapa japo kwa kuna giza, lakini tumejitahidi kutoa macho mpaka ile mboni ya mwisho kabisa ili tuweze kuona.
Savela, wewe unazungumziaje zoezi?
Lile la mwanzoni zoezi lilikuwa zuri hadi mwisho. Lakini tulichokifanya ambacho kidogo kilileta matata ni kwamba tulisahau ya pale mwanzoni, tukakimbilia zile nyingine 11.
Angalia hivi kidogo.
Ndio baadaye tukaona kwamba kuna moja ambayo haijapatikana ili tupate idadi. Alafu zoezi la hapa ndani kweli lilikuwa tatizo ni kwamba mwanga pale tulikuwa tunajitahidi kutafuta kuona, lakini mwanga ulikuwa unaleta matatizo.
Lakini kuna watu walikuwa wanatumia tochi.
Hapana. Hakuna tumia.
Nadhani hayupo. Mimi kwa upande wangu sikuona hata mama shujaa mmoja aliyetumia tochi.
Haya, asante. Karo.
Mimi zoezi kwa upande wangu niliona zuri. Yaani lilikuwa kama ni zoezi moja tosha sana. Japo kwanza tulianza kwa ugumu, lakini baadaye tukaona kama chemsha bongo fulani hivi.
Unahisi mpaka sasa hivi umejifunza nini kwa zoezi hili?
Tuwe makini na tuwe watafiti.
Umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Utengano. Asante sana. Basi kama umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, tunaendelea na safari yetu.
Wale pale wasingeweza kutoka, wale wakaka tuliokuta pale wasingeweza kutoka.
Wale wa treni.
Simba yule.
Huyu acha. Eti acha mzaa polini. Oh.
Nisamehe. Wewe unafikiri ningekuwa hapa?
Kama mnaweza ukaanza kuja.
Haya, tumeshaanza kuja, kwa hiyo tunyoshe mpaka kwenye kona. Kwa mmoja.
Sawa, tumekuelewa.
Haka mimi naogopa.
Jamani, mngeenda taratibu na eti mngeenda wawili wawili.
Sasa nimebaki peke yangu. Mimi naogopa. Kizunguzungu jamani, tunaogopa.
Mama we. We usiniachie we.
Asanteni sana.
Asante.
Haya, kwa kuwa tumevuka salama, safari yetu tumeanza salama, tumevuka salama mpaka hapa tulipofika sasa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Tutakuwa pia tumejifunza kitu katika kuelekea katika uchaguzi huu tunaokwenda sasa, katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mimi nataka niwape nafasi moja, kwa kuwa umevuka salama katika safari yenu na tunaelekea sasa hivi katika kipindi cha uchaguzi. Nyinyi kama mama shujaa ambao mlioweza kushinda katika hii safari yenu, mngetoa salamu gani kwa serikali inayokuja?
Mimi natoa salamu kwa serikali itakayokuja. Hapa tulipovuka wapatengeneze vizuri, paweze kuwa papana papana kwa kwenda huko.
Kwa serikali inayokuja tunaiomba iweze kuboresha zaidi miundombinu na kujali sana sekta ya kilimo.
Kwanza kabisa, kwa kuwa nchi yetu iko katika mfumo wa vyama vingi, mimi kama mama shujaa ningependa itikadi zetu za vyama tuziweke kando. Cha msingi uchaguzi wetu uwe wa upendo, umoja na mshikamano, ili taifa letu la Tanzania liweze kusonga mbele.
Kitu ambacho mimi naweza kusema kwa serikali yetu ni kudumisha umoja ili tuweze kumpata rais au viongozi wale ambao watakaoweza kutuongoza vyema. Kwa hiyo umoja unahitajika sana. Kama tulivyoweza kuvuka hapa salama kwa umoja, na pia katika nchi yetu inatakiwa tudumishe umoja.
Mimi salamu zangu kwa uongozi utakaokuja, natuma salamu zangu kwamba iangalie sekta ya wanawake, ione kwamba wanawake wanaweza bila kuwezeshwa. Kama tumeweza kuruka viunzi hivi vyote sisi akina mama, kwa hiyo tuna uwezo wa kushika na nyadhifa zozote zile na kuzisimamia vizuri tukaweza. Asante.
Mimi salamu zangu kwa viongozi watakaokuja, waboreshe kilimo, pia wadumishe umoja wao, wasijali kuwa huyu kiongozi katoka chama gani wala chama gani. Watakavyoingia madarakani wote wanakuwa ni watu wa serikali. Kwa hiyo watujali wanawake, wakomeshe pia unyanyasaji. Asanteni.
Kwa uongozi utakaokuja, naweza kusema wajali wamama zaidi, wakina mama na watoto, na pia wajali watu wote kwa ujumla, wasiweke ubinafsi wowote, ila tuwe kwa umoja na kila mtu apate haki yake sawa na mwingine.
Mimi nashauri kiongozi atakaokuja awe na umoja, awe na washikamano na wenzake, kwa sababu sisi hapa tumetafuta vitu kwa umoja, na pia katika daraja hapa tulipita kwa umoja. Kwa hiyo na shauri wawe na umoja, wapendane.
Mimi nashauri serikali, uongozi wa serikali inayokuja, kitu kikubwa ni umoja na upendo. Wakiwa na umoja, mambo yote yataenda vizuri. Hapata kuwepo ubaguzi, hapata kuwepo kumnyanyasa mwenzie. Kwa hiyo umoja ukitawala, mambo yatakuwa mazuri na utawala utakuwa wa haki.
Mimi natoa kwa viongozi wasiweze kutugawa, wawe na umoja, amani na mshikamano.
Mimi natoa rai kwa serikali ijayo kwamba iwe na mshikamano na umoja ili iweze kutatua changamoto zote zilizopo katika sekta mbalimbali, hususan sekta ya kilimo. Asante.
Mimi natoa maoni kwa serikali ijayo ijali hususani wakulima wadogo wadogo, wakina mama, vile vile na vijana, pia iwe na umoja kwa sekta zote.
Au mapendekezo kwa serikali itakayokuja. Watanzania tunahitaji maendeleo, kwa hiyo tunahitaji tuweze kuchagua kiongozi ambaye anaweza akatutoa hapa kutufikisha mahali ambapo tunaweza tukafika katika swala zima la huduma za kijamii na hasa hasa katika sekta ya kilimo, kwa sababu tumeona 70% mpaka 80% wapo wanajiajiri katika swala zima la kilimo. Asanteni sana.
Mimi ninatoa rai kwa Tanzania, kwa viongozi wetu ambao watachaguliwa, wadumishe upendo, mshikamano na nidhamu, na pia wasaidie kutafuta masoko haswa haswa kwa wakulima wadogo wadogo, jinsi wanavyoathirika mazao yao kuharibika. Asanteni.
Bila shaka mtazamaji, wadau na wahusika wamesikia salamu za mama shujaa hawa au washiriki wa shindano la Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 4. Sio maneno yangu, ni maneno ya kina mama. Ni zamu yao, lakini pia ni zamu yako. Kwa hivyo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.